Anyways, leo ni time yetu, sasa hivi ni time ya true story na ni wakati ambao ni lazima tupige story ya vitu ambavyo vilishawahi ku happen, lazima vikufundishe, vikuelekeze, uelewe tulitokea wapi, tunaenda wapi, you know everything about that.
Of course. Yeah. Yes, kama Kenzi ambavyo amekueleza, tuko na Sami Black, yuko mbele yangu namtazama hapa akiwa amevaa t-shirt imeandikwa sanaa kwa manufaa. Mambo vipi big brother?
Da, fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu brother.
Karibu sana, nimefurahi kuona bwana leo.
Ya, na mimi nimefurahi sana kufika hapa EastAfricaRadio bro.
Yes.
Yeah.
Sisi tumekualika kwa sababu kwanza ni artist, uko na kazi zako, tutapata kuzisikiliza na pia nimeambiwa kuna kazi mpya kutoka kwako.
Sure.
Leo pia utaisikiliza hapa Planet Bongo.
Ndio.
Lakini kila Jumatatu pia huwa tunatoa nafasi ya kupata simulizi za kweli kutoka kwa wahusika mbalimbali ambazo zinakwenda kubadili maisha ya vijana ama kuongeza motisha ama kuwafunza.
Ndio.
Kuna watu wanapitia mengi, lakini tunatofautiana kuyakabili.
Ndio, ndio.
Wengine ni wepesi, wanayumbishwa, wanafikia hatua ya kufanya makubwa mabaya kwenye maisha yao.
Ndio.
Wengine wana uwezo wa kustahimili na muda ukafika yakaisha ama akayazoea na maisha yakaendelea.
Ndio, ndio.
Binadamu tuko tofauti sana. Kwa ambaye kufahamu, unaweza ukajieleza kidogo, wewe ni nani?
Ndio kaka. Mi kwa jina naitwa Salum Rashidi Abdalla Pume. Mi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini kiasili kabisa ni mkoa wa Katavi, Mpanda. Ya mimi bro, nilikuwa najishughulisha na shughuli za kuchimbaji wa madini. Tukiacha na nje ya sanaa yangu ninayoifanya.
Okay.
Ya mimi nilikuwa nafanya sanaa muda mrefu, lakini niliacha kidogo mambo ya sanaa. Unajua majukumu na familia na nini. Nikaingia mgodini. Kwa hiyo nilivyoingia mgodini nilikuwa kwenye machimbo ya dhahabu bro, mkoa wa Katavi.
Okay.
Kwa kufikia mwaka 2019 mimi nilifikiwa na shimo bro.
Ufikiwa na shimo?
Yani shimo lilikatika. Kwa hiyo kile kifusi kilikuja kikanifikia mimi pale chini. Ushaona, ina maana lilikatika kama dari fulani hivi.
Ah, okay.
Kwa hiyo kilishuka kifusi tu kikubwa chenye uzito mkubwa tu zaidi hata ya tani.
Du.
Kwa pale mimi katika kuiokoa nafsi, ujue Mungu kama hajapanga kitu dula haiwezi kuwa.
Yeah.
Ya mimi pale ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nilijikuta nimetoka, ila nilikuwa nimevunjika uti wa mgongo.
Okay.
Paka sasa hivi nimefika hapa Planet Bongo, nashukuru sana bro.
Oh, yeah.
Ya.
Ni sijui niseme nini, lakini ulikuwa na uzoefu wa hiyo kazi, ulikuwa ukiifanya miaka yote, ikatokea tu ajali ama ugeni kidogo wa kazi. Hiyo siku hali ilikuwa vipi? Unaweza kutueleza?
Hapana bro, hii kazi mimi, ile kazi mimi nimeianza muda mrefu na nilikuwa ninajua kabisa, nilikuwa nafanya ile kazi mimi najua hii ni kazi ya hatari. Linaweza likatokea jambo lolote muda wowote saa yoyote. Ushansoma bro. Mimi ile kazi nilikuwa ni mwenyeji, nishaizoea, afu sehemu za hatari pia nilikuwa nazijua. Ila ajali iliponikuta mimi, imenikuta mazingira ambayo mimi ndio niliyaona mimi mazingira salama. Ushansoma, niliyaona mazingira salama na nikarelax katika kufanya ile kazi. Kumbe ndio siku ninapopata tatizo hili bro. Kwa ukuta ulikatika. Paka hapa ina maana mimi huu ni mwaka wa 3 sijawahi kutembea bro. Nilipelekwa hospitali Muhimbili pale nikafanywa upasuaji, wakaniwekea vyuma kwenye uti wa mgongo. Mimi nilikuwa hata uwezo wa kukaa hivi nilikuwa siwezi. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulala tu muda wote bro. Kwa hiyo nilivyotibiwa mimi ndio angalau sasa hivi nakaa hata kwenye wheelchair bro. Ushansoma. Kwa hiyo mimi pamoja na changamoto hizi nilizozipitia, nikaona mimi sina namna bro. Inatakiwa hii hali mimi niizoee.
Kweli, na nafikiri ndo sehemu ambayo ulianza kupata mafanikio, yani kukubali hiyo hali na maisha yaendelee. Siku ya ajali ulipata msaada gani wa haraka? Hali ilikuwa vipi? Ulikaa kule chini kwa muda? Kwa sababu unaona mara nyingi ajali kama hizo zinachukua muda kidogo mpaka watu kutolewa ama kupata msaada. Kwako ilikuwa vipi?
Hapana, kwanza mimi nashukuru ajali ilinikuta ilikuwa ni mchana. Ingenikuta usiku ilikuwa ni changamoto mimi kutoka mle. Mimi ajali imenikuta mchana. Mchana pale kuna watu wengi juu, ushansoma. Kwa mimi baada ya kupata ile ajali na mle chini mimi sikuwa peke yangu. Kule chini tulikuwa tupo watatu na wenzangu wawili. Wale wenzangu walikuwa wapo juu, stendi ya juu, mimi niko chini ndio napiga ule mwamba wa madini. Kwa hiyo mimi baada ya kufikiwa na kile kifusi, wale wenzangu nao walijitahidi sana kuja kukipunguza kile kifusi kwa ajili ya kunifukua, kunitoa chini ya kile kifusi.
Na ulikuwa umefukiwa mwili wote ama?
Bro, mimi nilikuwa nimefikiwa mwili wote kwa sababu kuna muda mimi paka pumzi ilibana, ila nilitumia nguvu za ziada. Yaani Mungu alinipa nguvu za ajabu, kile kifusi nikakipushi kwa kutumia mgongo.
Nafikiri ndio tatizo lilipoanza hapo, eh?
Ya, na ndio hapo nilipovunja pingili ya uti wa mgongo.
So ulikuwa kama unataka kujiinua hivi.
Yaani nilikuwa najiinua na niliweza kujiinua bro. Nilikiinua kile kifusi kwa kutumia mgongo, kwa sababu nafsi iliniambia, Salumu, jiokoe, ukichelewa kidogo unakufa. Nafsi yangu iliniambia. Kwa hiyo mimi kwanza nilivyopigwa na kile kifusi, kwanza nilirelax. Alafu nikajua tayari hapa huu ni mziki nishakutana nao. Inatakiwa huu mziki mimi nitoke. Haijalishi itatoka nikiwa katika hali gani. Kwa hiyo mimi nilikabiliana na ule mzigo nikaurudisha nyuma kwa kutumia mgongo. Kweli niliweza kutoka, lakini nilitoka nusu. Ina maana huku kote nilikuwa nimebanwa na kile kifusi. Kama unavyoijua ardhi brother, ardhi inaumiza sana. Ushaona? Kwa mimi walikuja kunifukua pale, walinifukua, miguu yangu nikawa sijui, nikawa sijijui tena kama nina miguu. Nikafungwa kamba nikapandishwa juu. Lile shimo ni refu kama nguzo mbili za umeme.
Du.
Kwenda chini. Kwa mimi nilifungwa kamba ikabidi nivutwe kwa kutumia lola. Ushansoma. Kwa mimi nilitolewa pale. Ikachangwa hela pale na raia, sinajua, ikaletwa gari, mimi nikapelekwa hospitali.
Wow, yeah, bana, yani najaribu kufikiri namna ambavyo kwanza hiyo pressure ya kwamba hii ni tayari limetokea, moyo unapiga, unaenda mbio, hujui cha kufanya. Ilitumia muda gani jamaa kupunguza kifusi na kukutoa? Ni zoezi lilikuwa la muda gani
Haikutumia muda mrefu sana, ilitumia kama muda wa sekunde 10.
kutoa mchanga?
Ya, kama muda wa sekunde 10. Zingezidi sekunde hizo mimi nisingetoka, ningekufa.
Oh, okay.
Ya, kama muda wa sekunde 10, ina maana hizi purukushani za kunitoa pale paka natoka ni kama sekunde 10 zilitumika.
Lakini sekunde 10 zisizosahaulika.
Yaani zilikuwa ni sekunde 10, mimi niliona sekunde 10 ni kama mwaka bro.
Noma sana.
Kwa sababu mimi niliangukiwa na mzigo mzito bro, ni mzigo mzito. Ina maana hadi hapa ni uwezo wa Mungu tu kakaangu.
Sasa baada ya hapo ikawaje? Ulipata, si niseme ni fidia ama ilikuwaje? Ulikuwa unafanya kazi wapi wewe? Ilikuwa vipi? Hem, tueleze.
Kwanza mimi bro, unajua mgodini kule sio kwamba migodi yote kuna kampuni za watu. Hapana, kuna mgodi mimi na wewe Dula tuna koleo letu, tunaenda kwenye klemu ya mtu, tuna koleo, tuna sululu, tuna posho yetu, au sio bwana? Tunachola gema hapo, tunachimba. Ushansoma? Tukishachimba tukikutana na madini tayari ile inakuwa ni ofisi. Ina maana mwenye klemu anachukua asilimia pale. Ushansoma? Kwa hiyo mimi nilienda kupiga shifti. Ni shimo la washikaji, rafiki zangu ndio lilikuwa shimo lao. Kwa hiyo mimi nilienda pale kupiga shifti. Shift ya siku 3. Kwa hiyo mimi nimepiga shift ya siku 3. Ile siku ya 3 ndio tunamaliza ile kazi, ndio mimi nikapata ajali hii hapa bro. Kwa hiyo wenye mgodi kwanza walizima hadi simu zao. Ushansoma, wenye mgodi walizima simu wakawa hapatikani kwa kuogopa kwamba labda gharama ya matibabu au tunaweza tukashtaki polisi. Mpaka ilifikia wenye mgodi wakawa wanafanya mambo ya ajabu, wanatoa hela sehemu fulani ili sisi tusifuatilie, ili mimi kupata haki zangu za kuweza kutibiwa. Kwa hiyo walichanga tu watu hela, rafiki zangu, jamaa zangu, ndugu zangu walichanga hela mpaka mimi kufikishwa hapa hospitali ya Muhimbili.
Oh yeah.
For what I know, kwenye migodi kama hiyo inakuwa kuna vijana wengi sana ambao wapo huko, na umezungumzia hiyo hatari, manake sio wewe peke yako, kuna watu wengine pia kuna hatari kama hizo hizo, sema tu kwa bahati nzuri haikuwapata.
Ndio.
Wanauelewa wote kuhusiana na bima ya afya?
Bima ya afya sister. Mi bima ya afya kwa kweli mi sielewi, labda nifuatilie.
Ndio.
Lazima niseme ukweli, mi sielewi mambo ya bima ya afya, labda hadi nifuatilie. Ila nilishaambiwa kwamba inatakiwa uwe una bima ya afya.
Ndio.
Sasa tunajua mambo yale tena inatakiwa kidogo uwe umejipanga ni aje na chochote kitu. Unajua uwezi ukaenda tu kuomba bima ya afya mikono mitupu bro.
Haiwezekani.
Haiwezekani bro, lazima uwe na chochote mkononi. Kwa hiyo mimi hiyo kitu huwa nawaza siku moja nije kuwa na bima ya afya, sio mimi tu, hadi watoto wangu pia. Ya pale Mungu atakaponijalia.
Kwa hiyo huna bima mpaka sasa, unaendelea kutibiwa ukilipia pesa zako mwenyewe, yani cash cash, sio?
Da, mkubwa wangu mimi sina bima. Mi bima ya afya sina, na hiyo mimi ni changamoto kwangu, natakiwa nije nipate bima ya afya.
Kwa kweli, kwa sababu uko na wheelchair sasa hivi hapo.
Ndio.
Ukitaka kwenda kupata matibabu hospitali lazima uwe na pesa papo hapo. Kwa hiyo nafikiri hata kwa wadau ambao wanasikiliza Planet Bongo sasa hivi inawezekana wakafanya namna Bana brother yetu Sami bana hapa naye pia apate bima ya afya ili akiwa anaenda kucheck afya yake awe salama.
Ndio.
Leso, ulikuwa unataka kusema kitu?
Yeah, mi nilikuwa nataka kusema kitu kuhusiana hapo na bima ya afya. Nafikiri pia wana huyu ameamua kuto kukaa tu mwenyewe kurelax, ndio maana ameamua kuingia kwenye muziki na kusema kwamba basi tusisupport kwa maneno, tusupport kwa fedha, na maybe hiyo hela itamsaidia katika matibabu na shughuli nyingine za hapa na pale. Mimi kuna kitu ambacho nataka nifahamu, kipindi chote hicho cha kupata ugonjwa, kuumia, familia, kwa sababu naamini una mke na watoto, wazazi, familia kwa ujumla, hizi nenda rudi za hospitali, ufanye nini na vitu vingine, moyo wa wao kukaa pamoja na wewe, lakini pia na wewe, ni kitu gani ambacho uko unafikiria wakati wote huo mpaka sasa hivi uko hapa umekaa na umefika kwenye Planet Bongo?
Kwanza mimi naweza kusema familia yangu mimi, labda nikizungumzia mke wangu, mimi mke wangu aliniacha, alinikataa kabisa baada ya kupata matatizo na akabeba ujauzito sehemu nyingine.
Haya.
Kwa hiyo yule mimi nilimdelete, ushansoma bro, simuwazagi kabisa. Yaani waga namuwaza ni kwa ajili ya watoto wangu.
Ulizaa naye watoto ngapi?
Watoto wawili, wa kike na wa kiume, na watoto wangu
Okay. Na sababu ya kuacha ni ugonjwa, baada ya kupata matatizo tu.
ni tatizo tu, tulikuwa tunaishi naye fresh vizuri kabisa bro.
Lakini mlikuwa mnaendelea vizuri.
Ni baada ya kupata tu ya tatizo aliniacha. Sasa mimi yule huwa simuwazi. Sasa nikija kwa upande wa ndugu, ushansoma bro. Nikija kwa upande wa ndugu, unajua hizi familia zetu bro, familia za kimaskini. Mimi ndugu zangu walinisaidia kipindi niko hospitali, kipindi nimelazwa. Na ndugu yangu ananisaidia ni dada yangu kwa sasa hivi, chakula, kunifulia nguo, unajua mazingira ya kulala, usafi wangu mimi.
Unaishi mwenyewe kwani?
Mimi naishi na sister yangu.
Okay. Sister nani anaitwa huyo bana?
Ushanso. Anaitwa Johari, yupo Goba Johari au mama mjumbe.
Ah, Sister Joha. Mama mjumbe bana, sisi tunakusalimu sana kutoka Planet Bongo bana.
Ushansoma bro.
Ndio.
Kwa mimi ndugu, msaada wao ndio huo hapo, lakini sasa kuna vitu ambavyo natakiwa nivifanye mimi kama mimi kwa mkono wangu pasipo kumtegemea ndugu, kwa sababu ndugu naye ana familia yake, ana mke, ana watoto, ana majukumu yake.
Kweli.
Ndugu nikimuingizia majukumu yangu mimi, na kwa nini nimuingizie majukumu wakati mimi nina nguvu, mimi mikono inafanya kazi, akili inafanya kazi.
Ah, Sami nakubali. Nipe tano mwanangu. Nipe tano mwanangu, nakubali.
Ushansoma bro. Na ndio maana niliona sitaki kukaa kinyonge, natakiwa nishike daftari niandike rhymes bro.
Nakubali. Yeah. Nakubali sana. Na katika kuandika huko naambiwa una track mpya wewe sasa hivi.
Nina EP kabisa bro, nina EP ya nyimbo 5.
Mama. Nakubali Sami.